Yeah, bana, mambo vipi mfuatiliaji wa hii channel? Ni Daizo Jasper katika channel yangu ya Jifunze Mix. Okay bana, ni muda wa siku nyingi sana. Nimekuwa kimya sana nikitengeneza tutorial ambazo siwezi kuongea kwa sababu ya matatizo ya hapa na pale. Jamani, mimi nilikumbwa na vitu vizito bana, okay? Nilipataga ajali sana kwenye studio yangu, ni kuna baadhi ya vitu viliungua na mvua wakati inanyesha mwezi wa tatu mwaka wa jana, okay? Kwa hiyo sikuwa na namna yote ile ambayo naweza kuwafundisha nyinyi ndugu zanguni. Tumekutana tena kabisa na hapa ni sehemu tena nyingine na nataka nikuonyeshe nani chain nzuri ya kuweza kumix main vocal ikasound vizuri kabisa, okay? Hatua ya kwanza tutaweka auto tune. Okay, lakini pia wakati tunaweka auto tune naomba nikukumbushe mgeni wa hii channel ambaye umeweza kunifikia kwa mara kwanza kupitia channel yangu hii hapa. Kitu cha kufanya ni kusubscribe account yangu hii ya Daizo Tutorial. Lakini pia kitu cha pili ni kugusa alama kengele itakufanyia wepesi wa kuwa unapata taarifa zangu kila nitakapokuwa naweka video mpya kwenye hii channel yangu ya Daizo Tutorial, okay? Twende tuangalie namna ambavyo tunaweza kuweka autotune. Hatua ya kwanza, plug ya muhimu ni autotune.
Maisha ni aya aya tu, bado tunapambana nayo, anayebariki ni Mungu. Maisha ni aya aya tu, bado tunapambana nayo, anayebariki ni Mungu. Maisha ni aya aya tu, bado tunapambana nayo, anayebariki ni Mungu. Maisha ni aya aya tu, bado tunapambana nayo, anayebariki ni Mungu. Maisha ni aya aya tu, bado tunapambana nayo. Walisema mzarau kazi ufu masikini, mbona mimi napambana sana kutafuta kazi lakini bado si. Walisema mzarau kazi ufu masikini, mbona mimi napambana sana kutafuta kazi lakini. Walisema mzarau kazi ufu masikini, mbona mimi napambana sana, pambana nayo, anayebariki ni Mungu. Maisha ni aya aya tu, bado tunapambana nayo. Walisema mzarau kazi ufu masikini, mbona mimi napambana sana kutafuta kazi lakini bado. Maisha ni aya aya tu, maisha ni aya aya tu, bado tunapambana nayo.
Okay, sawa. Hii hapa ni autotune yangu ambayo imekaa. Okay, sawa, nitapunguza.
Nayo, anayebariki ni Mungu. Maisha ni aya aya tu, bado tunapambana nayo, anayebariki ni Mungu.
Hatua ya kwanza tumeweza kuweka autotune. Ili tupate sound nzuri, lazima tuweke plug zingine ambazo zinafuatia huku. Okay, nitaingia hapa. Kuna plug ambazo mimi nimezitengeneza hizi hapa, tutaanzia. Okay. Plug ya kwanza ni autotune, ni nani? EQ. Nimetumia EQ ambayo inapatikana katika FabFilter Pro. Okay.
Maisha ni aya aya tu.
Okay, nitakata frequency ya 100 hivi. Ndo kuna kuwaga na shida sana kwa katika hizo frequency.
Bado tunapambana nayo, anayebariki ni Mungu. Maisha ni aya aya tu, bado tunapambana nayo, anaye Ma anayebariki ni Mungu.
Okay, sawa. Naangalia frequency ambazo zinaleta shida.
Maisha
Nitashusha namna hiyo.
ni aya aya tu.
Nitanyanyua tena kuangalia eneo jingine.
Naangalia frequency ambazo zinaleta shida katika vocal yetu.
Tunapambana. Maisha ni haya,
Okay, nitashusha na ile eneo.
Bado tunapambana nayo. Anaye
Nitaangalia tena eneo jingine. Kwa hiyo unahakikisha kabisa kwamba una fix matatizo kama haya kwa kutumia Fab nani au nani EQ ambayo unaiweza kuitumia, FabFilter, EQ zote ziko sawa tu.
bariki
Okay, nashusha na ile hapo eneo lina frequency ambazo zinaleta shida katika vocal yangu.
Bado tunapambana.
Kwa cha kufanya na wewe kwako utakuwa unaangalia frequency ambazo zinaleta shida. Okay. Nashusha maeneo ambayo yanaleta shida kwenye vocal namna hiyo.
Bado tunapambana nayo. Anayebariki ni Mungu. Maisha ni haya haya tu, bado tunapambana nayo.
Before ilikuwa na sound hivi,
Anayebariki ni Mungu.
After. Okay, sawa. Tutakuja kuweka de-esser tuangalie maisha jinsi ambavyo zinaumiza hizo S.
Maisha ni
Nitakuja kuweka preset hapa
ni haya haya tu, bado tunapambana nayo.
na nitakuwa nairudisha pale kwenye maisha niangalie jinsi ambavyo zinatoka.
Maisha ni ni haya haya.
Okay.
Maisha ni haya haya tu.
Okay.
Maisha ni haya haya. Maisha ni haya haya tu, bado tu. Maisha ni haya haya tu, bado tunapambana. Maisha ni haya haya tu, bado tunapambana nayo. Maisha ni haya
Okay, sawa. Inafanya kazi de-esser. Nimetumia de-esser ambayo inapatikana katika Wave Bundle. Kitu ambacho kitafuatia hapa ni compressor. Nishafundisha sana namna ya kutumia compressor, okay? Kwa hiyo kama hujapata nani tutorial zangu ambazo nizungumzia matumizi ya compressor sahihi, matumizi sahihi ya compressor, angalia tutorial ambazo zilipita muda sana huko.
haya haya tu, bado tunapambana nayo. Anayebariki
Mimi nitafanya kucompress vocal yangu.
nikiwa lolololo, sijafanikiwa. Maisha ni haya haya tu, bado tunapambana nayo. Anayebariki ni Mungu. Maisha ni haya haya tu, bado tunapambana nayo. Anayebariki ni Mungu. Maisha ni haya haya tu, bado maisha ni haya. Maisha ni haya haya tu, bado tunapambana. Maisha ni haya haya tu, bado maisha ni haya haya tu, bado tuna maisha ni haya haya tu, bado tunapambana. Maisha ni haya haya tu, bado tunapambana nayo. Anayebariki ni Mungu. Maisha ni haya haya tu, bado tunapambana nayo. Anayebariki ni Mungu. Maisha ni haya haya tu, bado tunapambana nayo. Anayebariki ni Mungu. Maisha
Okay, sawa. Tutakuja kuchukua tena hii hapa.
ni haya haya tu, bado tunapambana nayo. Anayebariki ni Mungu.
Maisha ni aya aya tu, bado tunapambana nayo. Anayebariki ni Mungu. Maisha ni aya aya tu, bado tunapambana nayo. Anayebariki ni Mungu.
Before ilikuwa na sound namna hii hapa.
Maisha ni aya aya tu,
Before, after.
Bado tunapambana nayo.
Okay, kuna hii hapa flanger.
Anaye
Okay, sawa, ngoja tuangalie preset ambayo inaweza kuwa vizuri.
Bariki ni Mungu. Maisha ni aya aya tu, bado tunapambana nayo. Anayebariki ni Mungu. Maisha ni aya aya tu, bado tunapambana nayo. Anayebariki ni Mungu. Maisha ni aya aya tu, bado tunapambana nayo. Anayebariki ni Mungu. Maisha ni aya aya tu, bado tunapambana nayo. Anayebariki ni Mungu. Maisha ni aya aya tu, bado tunapambana nayo. Anayebariki ni Mungu. Maisha ni aya aya tu, bado tunapambana nayo. Anayebariki ni Mungu.
Nitaweka kipimo cha namba 2. Nitakuja tuchukue distortion.
Maisha ni aya aya tu, bado tunapambana nayo. Anayebariki ni Mungu.
Nitaweka kipimo cha namba 3 na hapa.
Maisha ni aya aya tu,
Kuja nichukue kitu distortion ambayo inapatikana katika FabFilter Pro.
Bado tunapambana nayo. Anayebariki ni Mungu. Maisha ni aya aya tu, bado tunapambana nayo. Anayebariki ni Mungu. Maisha ni aya aya tu, bado tunapambana nayo. Anayebariki ni Mungu. Maisha ni aya aya tu, bado tunapambana nayo. Anayebariki ni Mungu. Maisha ni aya aya tu, bado tunapambana nayo.
Final, tunaangalia sasa frequency ambazo zimezidi baada ya kuweka vitu vyote, de-esser, compressor, sijui nini.
Anayebariki Mungu.
Tunashusha namna hii.
Tunapambana nayo. Anayebariki ni Mungu. Maisha ni aya aya tu, bado tunapambana nayo. Anayebariki ni Mungu.
Nashusha na hizo frequency ndio zinaleta shida kwenye vocal yetu. Tunanyanyua tena kuangalia frequency zingine ambazo zinaweza kuleta shida. Nashusha na hizi frequency, okay? Tukasikie
Bariki ni Mungu. Maisha ni aya aya tu, bado tunapambana nayo. Anayebariki ni Mungu. Maisha ni aya aya tu, bado tunapambana nayo. Anayebariki ni Mungu.
Before,
Maisha ni aya aya tu, Bado tunapambana nayo, anayebariki ni Mungu.
After.
Maisha ni aya aya tu, bado tunapambana, anayebariki ni Mungu. Maisha ni aya aya tu, bado tunapambana nayo, anayebariki. Walisema mzarau kazi ufu masikini, mbona mimi napambana sana kutafuta kazi, lakini bado sijafanikiwa. Lolololo, sijafanikiwa.
Okay.
Mbona mimi napambana sana kutafuta kazi, lakini maisha ni aya aya tu, bado tunapambana nayo, anayebariki ni Mungu.
Okay, kitu ambacho kitafuatia ni kuweka nani, tutaweka ndo hapa tutakuja kuweka nani, tutaweka reverb na delay. Tutachukua reverb hapa. Matumizi ya reverb sahihi nishafundisha jamani, kwa hiyo naamini kila mtu anajua namna ambavyo anaweza kutumia kuweka reverb.
Maisha ni aya aya tu, bado tunapambana nayo,
Okay.
anayebariki ni Mungu. Maisha ni aya aya tu, bado tunapambana nayo, anayebariki ni Mungu. Maisha ni aya aya tu, bado tunapambana nayo, anayebariki ni Mungu. Maisha ni aya aya tu, bado tunapambana nayo, anayebariki ni Mungu. Maisha ni aya aya tu, bado tunapambana nayo, anayebariki ni Mungu. Maisha ni aya aya tu, bado tunapambana nayo, anayebariki ni Mungu. Maisha ni aya aya tu, bado tunapambana nayo, anayebariki ni Mungu. Maisha ni aya aya tu, bado tunapambana nayo, anayebariki ni Mungu. Maisha ni aya aya tu, bado tunapambana nayo, anayebariki ni Mungu.
Okay. Akuja tuweke nani compressor tu side chain. Katika compressor yangu nita side chain nani reverb kama ilivyo kawaida.
Maisha ni aya aya tu, bado tunapambana nayo, anayebariki ni Mungu. Maisha ni aya aya tu, bado tunapambana nayo, anayebariki ni Mungu.
Okay, sawa, nitakuja katika group langu hapa nitaipunguzia kidogo.
Maisha ni aya aya tu, bado tunapambana nayo, anayebariki ni Mungu.
Maisha ni aya aya tu, bado tu bana nayo. Bariki ni Mungu. Walisema mzarau kazi ufu masikini, mbona mimi napambana sana kutafuta kazi lakini bado.
Okay, hapo sawa. Nitakuja kuweka tena ni delay. Tutaweka delay. Nitatumia mono delay tu hapa.
Sija si sija si sija si sija si sija fanikiwa. Lo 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 lo, sijafanikiwa. Maisha ni aya aya tu, bado tunapambana nayo. Anayebariki ni Mungu. Maisha ni aya aya tu, bado tunapambana nayo. Anayebariki ni Mungu. Walisema mzarau kazi ufu masikini, mbona mimi napambana sana tafuta kazi lakini bado sijafanikiwa. Lo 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 lo, sijafanikiwa. Maisha ni aya aya tu, bado tunapambana nayo. Anayebariki ni Mungu. Maisha ni aya aya tu, bado tunapambana nayo. Anayebariki ni Mungu. Walisema mzarau kazi ufu masikini, mbona mimi napambana sana kutafuta kazi lakini bado sijafanikiwa. Lo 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 lo, sijafanikiwa. Maisha ni aya aya tu, bado tunapambana nayo. Anayebariki ni Mungu. Maisha ni aya aya tu, bado tunapambana nayo. Anayebariki ni Mungu.
Okay, sawa. Naona delay hii hapa, sina muda wa kutafuta nani pre delay, sina muda wa kutafuta zile pre delay za kuweka katika nani. Nitatumia hii hapa. Okay, sawa, nitaiset.
Walisema mzarau kazi ufu masikini, mbona na mimi napambana sana kutafuta kazi lakini bado sijafanikiwa. Lo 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 lo, sijafanikiwa. Maisha ni aya aya tu, bado tunapambana nayo. Anayebariki ni Mungu. Maisha ni aya.
Okay, sawa. Hii hapa nayo nitaiwekea EQ ambayo inapatikana katika FabFilter kwa ajili ya kukata, tunakata high na low frequency. Okay, namna kama hii.
Aya aya tu, bado tunapambana nayo. Anayebariki.
Okay, alafu baada ya pale nitaweka compressor kwa ajili ya kuside chain. Okay, ziwe na mwingiliano mzuri.
Nitazaidi chain group langu, utasema okay na
Kini Mungu, Mungu. Walisema mzarau kazi ufu masikini, mbona mimi napambana sana kutafuta kazi, lakini bado sijafanikiwa. Lolololo, sijafanikiwa. Nyumbani maisha ni aya aya tu, bado tunapambana nayo, anayebariki ni Mungu. Maisha ni aya aya tu, bado tunapambana nayo, ana nyuma mimi nitasonga mbele, maneno ya watu wala sitoyajali, nitasonga mbele tu, bado tunapambana nayo, anayebariki ni Mungu. Maisha ni aya aya tu, bado tunapambana nayo, anayebariki ni Mungu. Walisema mzarau kazi ufu masikini, mbona mimi napambana sana kutafuta kazi, lakini bado sijafanikiwa. Lolololo, sijafanikiwa. Nyumbani maisha ni aya aya tu, bado tunapambana nayo. Ana.
Okay bana, mpaka pale sina la ziada. Hivyo ndivyo ambavyo tumeweza kufundishana namna ambavyo tunaweza kumix na kuside chain, compress na delay zika sound vizuri kama ambavyo unaweza kusikia hapo. Mimi Daizo Jasper katika channel yangu ya Daizo Tutorial. Sina la ziada, tukutane katika sehemu.